Baada ya usiku ule parking, sikulala. Maneno ya boss yaliendelea kurudia kichwani mwangu. Mtu kufikiria hajagundulika. Ilikuwa wazi. Alikuwa anajua. Swali pekee lililobaki lilikuwa moja. Anangoja nini? Asubuhi iliyofuata, kabla hata sijafika kazini, simu yangu iliita. Namba ya boss. Mapigo ya moyo yakapanda mara mbili. Ndiyo boss. Sauti yake ilikuwa tulivu kama kawaida. Leo jioni njoo nyumbani kwangu. Kuna baadhi ya mafaili nataka tuyapitie. Nyumbani kwake. Sio ofisini. Nilinyamaza kwa sekunde. Sawa boss. Simu ikakatwa. Hakusema zaidi. Hakuhitaji. Kwa sababu tayari hofu ilikuwa imenimeza. Dakika chache baadaye ujumbe ukaingia kutoka kwake. Ryan amekuambia uje nyumbani? Nilihisi damu ikapanda kichwani. Ndiyo. Majibu yake yalikuja haraka sana. Ryan amekuambia uje nyumbani? Usije peke yako. Ana kitu anapanga. Mikono yangu ikawa baridi. Ana hasira? Kulikuwa na ukimya mrefu kabla hajajibu. Halafu ujumbe ukaingia. Tatizo sio hasira, ni utulivu wake. Na hapo nikajua hali ilikuwa mbaya kuliko nilivyodhani. Jioni ilipofika, nilisimama mbele ya geti kubwa la kifahari. Nyumba ambayo nilikuwa nimeiona mbali tu hapo awali. Mlango ulifunguliwa na mlinzi. Nikaingia. Kila hatua nilihisi kama ninaelekea kwenye hukumu yangu mwenyewe. Sebule ilikuwa kubwa, tulivu, safi kupita kawaida. Halafu akatokea Boss Mzirai. Amevaa kawaida kabisa, kana kwamba hakuna kilichobadilika duniani. Khalfan, karibu. Alitabasamu kidogo, tabasamu ambalo halikufika machoni. Tulikaa mezani. Maid akaleta kahawa. Hakuna aliyeongea kwa dakika kadhaa. Nilihisi macho ya nyumba yote yananitazama. Kisha boss akaanza kuongea polepole. Unajua nimejenga kila kitu nilichonacho kutoka sifuri. Ndiyo boss. Na kitu kimoja nilichojifunza ni kusoma watu. Akanitazama moja kwa moja. Moyo wangu ukapiga kwa nguvu. Watu huonyesha tabia zao wanapopewa nafasi. Nilishindwa hata kunywa kahawa. Ghafla ngazi zikatoa sauti. Nikageuka. Samira alikuwa anashuka. Amesimama mbali kidogo. Macho yetu yakakutana kwa sekunde moja. Niliona hofu wazi usoni kwake. Boss akasema kwa utulivu, vizuri, sasa wote mpo. Damu yangu iliganda. Sote? Hii haikuwa tena kuhusu mafaili. Ilikuwa mtego. Boss akasimama, akatembea taratibu mpaka dirishani, akiangalia nje. Halafu akauliza bila kugeuka. Mnadhani usaliti huanza lini? Hakuna aliyejibu. Samira alishusha macho. Mimi nilihisi pumzi zinakata. Akaendelea. Je, ni pale watu wawili wanapovuka mstari au pale wanapoanza kuficha ukweli? Ukimya ulitawala. Dakika zikawa nzito kuliko jiwe. Halafu akageuka. Macho yake yakatua kwangu. Moja kwa moja. Khalfan, kuna kitu ungependa kuniambia? Ndipo nikagundua maisha yangu yote yalikuwa yamesimama kwenye jibu moja tu.
I see the truth behind your